Pasta, mimi pasta ambaye namuona kwa TikTok, ambaye anaongea kwa TikTok, huyu ni pasta msenzi sana, tena pasta mjinga, tena pasta ambaye ana akili. Pasta astahili kukua kwa TikTok. Labda akiwa kwa TikTok, yani kama anahubiri neno la Mungu, lakini sio kuchungulia chungulia. Ule TikTok kuna paka wenye hajavaa suruali, kuna paka wenye, kuna mambo mengi za aibu aibu. Lakini pasta, na mimi sitaki nione pasta ati pale ati yeye amepostiwa sijui nini. Kama Pastor Kanyari alisema yeye anataka kuoa kwa TikTok. Kwani hao warembo wote ambao anaona pale kanisani hajapata hata mmoja pale kanisani? Mimi Pastor Kanyari bana, mimi sitaki mambo yake huyu jamaa. Mimi hata kanisa yake wenye naenda wote ni wenye anaenda kutafuta utajiri pale, na yule jamaa hakuna hata chochote anaweza kupatia kwa sababu pia anataka pesa kwako. Pastor Kanyari simtaki mimi.
What's up guys, welcome back to the leading online media in the city, Iyano Show KE. Leo ni Saturday na nimeweza kufika hapa Mama Ngina ili kutafuta Hakuna Kulala ambaye jamaa anafanya vizuri pale katika mtandao. Tuweze kupiga na story kidogo. So kuna story ambayo iko pale mtandaoni ya Pastor Kanyari. Ameweza kuingia mtandaoni, kuingia pale live akisema watu wa tap tap the screen. Tuna tumuulize, je, anaonaje Pastor kuingia katika mtandao wa TikTok na kuanza kuambia watu tap tap the screen? Vipi bro?
Poa poa baba.
Yes. Uko vipi?
Niko poa kabisa.
Kabisa?
Kabisa, niko na nguvu nyingi sana. Tena za kuongea kabisa kabisa.
Nimeweza kuona jamaa akisema kwa una nguo moja tu pale kwa nini? Je, ile kulikuwaje bwana?
Hata si leo ndio nimevaa tena hiyo nguo tena Betika ndio hiyo nimevaa hapa. Tena nafurahia kuvaa nguo kama hizi. Niko nazo kama 7. Nafurahi sana.
So kuna jamaa kujipa, hebu waambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Hakuna Kulala mwenyewe.
So Hakuna Kulala, nimeweza kutafuta tuweze kupiga naye story kuhusiana na Pastor Kanyari. Wamfahamu Pastor Kanyari?
Pastor Kanyari namfahamu. Namfahamu kwa screen zake na maongezi yake kule namfahamu, na kuombaomba pesa kwa screen. Kuombaomba pesa tu kwa screen tu, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa. Hizo ndo kazi zake hiyo Pastor Kanyari. Sijui maombi anaomba saa ngapi. Huku anataka sadaka, huku maombi, huku nini. Mimi simuelewi yule jamaa Pastor Kanyari, simuelewi yule jamaa. Na hiyo jina yake Kanyari pia imetosha naye. Mwenye alitafuta jina akampatia, alimpatia jina nzuri Kanyari. Kanyari mimi ni ile jina ya kunyanyasa watu.
Sasa huyu Pastor Kanyari ameweza kuingia katika mtandao wa TikTok. Na kila saa yuko TikTok, ya ingia live TikTok. Wewe unasemaje?
Bwana Pastor sawa, Pastor atakana aingie kwa TikTok, lakini TikTok kama wewe umeheshimika kama Pastor Kanyari, Pastor Ezekiel, Prophet Owuor, hizo mapasta makubwa makubwa hizo. Kuna vingine pia unatakana pia ukiingia usichungulie kila kitu, roho ya imani itatoka kwako. Kwa sababu pale kwa TikTok kuna vitu vibaya vinapostiwa pale. Watu wanapost nyimbo za ngono, watu wanapost nyimbo zingine mbaya ambayo hata inatakana pastor mwenyewe asiangalie. Pastor kama ni vizuri kabisa, pastor atakana asiangalie TikTok. Akaangalie Biblia yake, a concentrate na Biblia yake. Mimi naona hivyo mimi upande wangu. Kama ikishindikana sana aende kwa Twitter huko. Twitter huko ni kuna mambo mazuri mazuri huko Twitter nini nini.
So kuna watu wameanza kuuliza, je, Pastor Kanyari anaomba saa ngapi ama anasoma Biblia saa ngapi? Maana yuko live kila wakati.
Ule Pastor Kanyari ule ako biashara bwana. Ule ako kazi. Pastor Kanyari yuko biashara, yuko kazi. Kwani apofanya hivyo ile kanisa atalipa na nini? Atalipa na nini? Na mimi naona pia saa zingine huwa anatuonyesha zile magari zake, zile ma V8 sijui manini manini anatuonyesha. Si hizo ni sadaka zetu, sadaka za Wakenya ambao alishiriki kwa kanisa yake ndo alitoa. Kwani yeye anafanyanga kazi wapi? Na hizi mambo ya kuombaomba pesa kwa screen, watu anatuma 200, 100, watu ambao hawajielewi. Hata mimi sikujielewa nikamtumia shilingi 100, sikujielewa kwa sababu alinidanganya nitume 100, atanipatia elfu kumi, nitume 700, atanipatia 10,000. Na nikamwambia kata hiyo 7,000 unitumie hiyo. Sasa ndio nataka nini? Huyo wakakataa. Nikasema hii ni mambo na ukora huyu.
So ameweza kuvuka oda kidogo akaingia pale Tanzania kwa ajili ya ex wake Diamond, Tanasha Donna. Sasa kumwambia kwamba ameenda surgery kupanua mdomo. Je, pasa kuongelea watu kama wale ni vyema kweli?
Pastor bwana asiingilie mambo na wasanii ama kuvuka boda hivyo hivyo. Mimi ndio nakwambia bwana, huyu pastor huyu sio pastor, huyu ni pastor machachari huyu. Huyu ni pastor machachari. Huyu pastor machachari huwa anakuanga hivyo. Pastor machachari na watu pia wanaenda kanisa yake. Pia nimeamini mwanangu. Wenye wanaenda kanisa yake wale wanaenda kutafuta labda utajiri kama yake. Anasema wacha niende kwa. Unajua watu wacha nikwambie.
Kanisa yote ukisaona kuna gari hapo, kuna gari, yani pastor ako na gari hapo, ndio waamini wanaenda wote wakidhani ati wao pia watakuwa watajengwa na ule pastor. Ule pastor anataka nyinyi mkwenda pale ndio awanyonye nyinyi wenyewe. Lakini mimi pastor kusema ati sijui nani amefanya surgery sijui nini, yeye inamhusu nini? Yeye ahusike na waamini wake. Kondoo moja ikipotea awache kondoo 99, atafute ule mmoja amlete kanisani. Na kama ameshinda naingilia paka wasanii, basi awache Biblia chini, aingie kiwanjani. Yeah.
Kimaoni yako unasema kwamba pastor asiingie katika mtandao wa TikTok.
Pastor, mimi pastor ambaye namuona kwa TikTok, ambaye anaongea kwa TikTok, huyu ni pastor msenge, pastor msenzi sana, tena pastor mjinga, tena pastor ambaye ana akili. Pastor astahili kukua kwa TikTok. Labda akiwa kwa TikTok, yani kama anahubiri neno la Mungu, lakini sio kuchungulia chungulia. Ule TikTok kuna paka wenye hajavaa suruali, kuna paka wenye kuna mambo mengi za aibu aibu. Lakini pastor, na mimi sitaki nione pastor ati pale ati yeye amepostiwa sijui nini. Kama Pastor Kanyari alisema yeye anataka kuoa kwa TikTok. Kwani hao warembo wote ambao anaona pale kanisani hajapata hata mmoja pale kanisani? Mimi Pastor Kanyari bana, mimi sitaki mambo yake huyu jamaa. Mimi hata kanisa yake wenye anaenda wote ni wenye anaenda kutafuta utajiri pale, na yule jamaa hakuna hata chochote anaweza kupatia kwa sababu pia anataka pesa kwako. Pastor Kanyari simtaki mimi.
So unaweza mwambiaje Pastor Kanyari?
Pastor Kanyari bwana, mimi Pastor Kanyari bwana, mimi ati mnasema Pastor Kanyari ameokoka. Mimi kwa 100% Pastor Kanyari hajaokoka. Ule jamaa hajaokoka. Alianza ati sijui miti ni dawa. Watu wakunywe miti, watu wakunywe miti. Ukisha kunywa miti utapata utajiri, watu utakuwa na gari, utakuwa. Kuna mama mwingine niliona akimuoji, ati yule mama atakuwa na gari. Mama akasudia, yeye tuko na gari, tuko na tumekula miti, hii miti, miti. Miti utakula nini, ama ile ni nyota yako ambayo Mungu amekunini na bidii yako. Mimi Pastor Kanyari amedanganya watu wengi sana. Amedanganya watu, tuma pesa upate sijui milioni 10, upate 1000, tuma pesa upate 10,000, upate, na ukituma upate kitu anakuendea. Mimi Pastor Kanyari, mimi sitaki story yake huyo jamaa.
Lakini aliweza kusema kwamba ilikuwa ni umaskini ule ndio maana aliadaa watu katika ile kanisa lake.
Alikuwa umaskini. Yeye alikuwa maskini.
Alikuwa anatafuta pesa.
Alikuwa anatafuta pesa. Na kisa atafuta pesa. Sasa atafute mbinu zingine. Yeye baada ameshafuta pesa na baada kuna pesa, magari yako nazo, magari makubwa makubwa, na baada atoseki. Ule atoseki bwana, ule jamaa ni muongo na alalaigai na sijui serikali pia, mbona sitoi jamaa usuru huyu Pastor Kanyari? Huyu Pastor Kanyari anapata pesa nyingi. Mimi nataka serikali Ruto muende Pastor Kanyari mtoe usuru milioni 5 kila miezi mitatu, milioni 5 afilisika aende nyumbani. Kama Pastor Nanisa alienda nyumbani, huyu pastor alikuwa na pastor, kuna pastor mwingine hapa hata nimesahau jina lake. Anaitwa nani wa kitambo alikuwa anaitwa nani? Mtanikumbusha hapo nje. Alifilisika akaenda nyumbani.
Na watu ambao wanaingia katika live ya Kanyari unaweza waambia nini?
Wenye leo live ya Kanyari bwana, ni wenye upotofu wote. Na